Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mtoto hata unapomlea kuna kipindi ikifika, unajua watoto tuna option ile. Unaweza ukaamua baba mimi siendi shule, mimi anakuchekea, lakini kuna option ikifika lile darasa la mtihani, upo form 4 darasa la 7. Yaani hautaki kuchagua option nyingine kwa sasa hivi. Kwa hali tulofikia na nchi hali tulipofikia, angalia mama anavyopiga vile, sisi hatuwezi kuwa na option kwa sasa hivi. Tunachotaka ni ushindi, hakuna lolote lingine. Na niwahakikishie ushindi tunaupata. Ushindi tunaupata, hawana pa kutokea. Shehe, ukimjua mpinzani wako kinaga ubaga, ukimjua mpinzani wako ndani nje, hata kushinda nini?
Baba, niongezee tu hapo.
Ongezea.
Kwa faida ya mpira, narudia tena, kwa faida ya mpira, hata nyinyi mnatakiwa muiombee Simba ishinde. Kwa nini? Kwa sababu timu yoyote yenye uwekezaji mkubwa na timu iliyojiandaa vizuri inatakiwa ishinde ili iwe chachu kwa wengine wawekeze. Unajua, mtu akishinda ambaye hajajiandaa wala hajawekeza inaonekana kama fluke, na hii inajenga kimentali kwamba hata mimi ninaweza bila kuwekeza. Simba ndiye mwakilishi, tuna kocha bora ambaye ametoka Madrid, dunia nyingine. Tuna wachezaji ambao wana experience, wamecheza klabu bingwa kwa muda mrefu na sasa wako kwenye kombe la wawakilishi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni timu iliyoungwa kwa muda mrefu, ikifungwa ama ikipoteza ule ubora wake haitoi chachu kwa timu nyingine kufanya vizuri au kuwekeza. Na waomba hata nyinyi muiombee Simba ishinde kwa faida ya mpira.
Tunaomba muiombee Simba ishinde kwa sababu ya kukua kwa mpira wetu. Ili mpira wetu uweze kupiga hatua, lazima Simba ishinde.
Ilionekana
Tusiposhinda sisi, unajua lazima hata nyinyi waandishi mnatakiwa mfahamu. Kuna kusajili wachezaji kwa kufanya scout na kuna kusajili wachezaji kwa mihemko. Simba haisajili wachezaji kwa mihemko, inasajili kwa kufanya scout. Mmeona uwezo wa Peter Banda. Mwanzo wakati anakuja kila mtu akaonyesha kidole.
to wonder.
Oh, mtoto. Lakini angalia amedhihirisha udaktari wake halisi uwanjani. Mtoto mdogo hana hata Krismasi mbili. Kadabra. Mkude nani alitegemea uwezo wake utakuwa pale pale? Makofi jamani waandishi.
Na hao wachezaji ni faida kwa nchi.
Nisiwafiche.
Oh.
Au national team.
Jamani, angalieni wakili msomi alivyokuwa anarendemka uwanjani. Alikuwa anaondoka na kijiji. Mtu anaambia anaitwa mwenyekiti wa kijiji anavyoondoka na grupu la wachezaji. Jamani, niwahakikishieni tunakwenda kufanya wonders. Tunakwenda kurudi katika sehemu yetu sahihi. Na nisiwafiche. Yaani tukiwafunga mbili roho itaniuma sana.
Maneno kidogo kwa
Eti baba lazima aje. Tukiwafunga mbili roho itaniuma sana. Sana itaniuma. Itaniuma sana. Hawa ili kuwanyoosha ni tatu kwenda mbele. Tatu kwenda mbele ili tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Naona kila mtu anaropoka ropoka tu. Anaropoka. Timu imejaza wacheza wa Kongo.
Hajulikani mkubwa nani, mtoto nani.
Hajulikani mkubwa nani mdogo nani. Eti baba njoo ongea hapa. Na wewe uliwahi kucheza Simba wewe.
Weka barakoa twende na mama.
Japo hatukupa nafasi. Alikuja kuomba nafasi. Kwenye trial tukamwaga. Na hata alisema alikuja kwenye trial.
Weka barakoa mwanangu.
Alikuja jaribu. Na Masiti jiandae kutoka. Mimi ndo nimesema.
Kama DC. Niambie.
Bwana hiki hadi ya milioni ni.
Assalamu alaikum.
Hatuna shida.
Naitwa H Baba Hamis Ramadhani, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza.
Ndio.
Simba sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi, simeniona nimefika tayari. Tunaitwa Zoa Finishing. Wewe jitutumue, jitutumue, piga kelele, fanya nini, sisi tunafanya finishing tu tunaondoka. Alafu uzuri H Baba ndio msanii aliweka rekodi ya dunia sasa hivi, ndio msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima. Kama yupo mlete. Na naomba hii ili mlifikishie dunia ili wajue, sababu mnapokaa kimya mnachelewa. Ndio rekodi ya Simba iliyopo sasa hivi, ndio rekodi ya dunia hii. Wakati wao wanapiga kelele, sisi tunawaambia kwamba kimya ni jibu. Wanatupigia kelele sana, sisi tunakwambia kimya ni jibu. Jumamosi hatoki mtu. Mimi nimetoka Mwanza kwa sababu ya Simba.
Alafu uzuri mimi ndo kati ya miongoni mwa watu ambao nilitoka Mwanza sababu ya kuja kuchezea Simba Sports Club. Ambao hamjui historia, sababu wengi mkisikia mpira mwanza wakina Chibaba wanavamia vamia tu. Mimi kakaangu kacheza Simba anaitwa Asman Chama Jumapili. Mimi nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. H Baba lilikuja baadaye. Sababu wengi wanauliza mbona tulikuwa tusikii anachukua H Baba, anachukua H Baba. Ilikuwa anachukua Ramadhani Hamisi Jumapili ndio H Baba.
Huyo ndo Baraka Mpembe.
Yeah. Kwa hiyo kwa leo ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza Vunja Bei kashamaliza kila kitu. Heshima kwa Vunja Bei kwanza. Kwa sababu hiki alichokifanya ni jambo zuri. Wenzetu hawezi kufanya hivi. Hela hamna kule. Upepo, njaa baba. Kule njaa. Furusi. Eh bana, ushindi uko pale pale. Sisi ni wazoa finishing, tunamaliza Jumamosi mapema tu. Hatuchelewi. Tunamaliza mapema. Waachie kelele zao, tupigie kelele, sisi kelele hatuhitaji baba. Sababu mpaka matokeo mpaka sasa hivi sisi ndio tunayo matokeo. Kuwaonea huruma sana mzee baba, tukuonea huruma sana tuwapige ngapi?
Unavaa wapi? Unavaa hapa?
Umegeuza.
Hivi vitu vina mazoea. Niambie.
Shikilia. Kuwaonea huruma sana tuwapige ngapi?
Kwa sababu pia huyu ana huruma sana mbona?
Tatu. Baba, ngapi?
Tatu, tatu, tatu.
Tatu.
Hapana bana. Ukimkamata, yani ukimbananisha mtu mpasue, kesho anakuamkia 10 au 11. Sasa mtu unampiga
Malizia, malizia Lux. Jamani, naomba kwa heshima nimalizie comedian wangu mzuri sana huyu bwana mdogo. Kijana wangu hapo hapo maliza.
Lax.
Badilishana naye hapo.
Kaa hapa Lax.
Jamani.
Machache tumalize. Bwana maliza kabisa, shikilia kabisa misumari.
Of course kwanza hapa Rabek. Bana, mimi sina maneno mengi sana, nashukuru tu Mungu kuwa katika sehemu kubwa, kufanya kazi na taasisi kubwa. Of course tumshukuru sana Vunja Bei kwa sababu haya mambo wengine wanaona kwenye TV. Yaani huwezi kuwaleta utopolo sehemu kama hii. Kwa hiyo tushukuru Simba kama Simba na namna ambavyo ina support wa mashabiki zao na sisi ambao support tunaitoa kwa timu yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sina vitu vingi sana vya kuongea ila mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Yaani na sisi watu wa Simba hatutaki watu wa Simba tu ndo wajae. Tunaomba wenzetu wale ndo wajae. Kwa sababu unasema kifo cha wengi kina mshindo. Kwa hiyo waje wawe wengi, wafe wengi kwa sababu sisi utaratibu wetu na kama mnavyoshuhudia mimi nimechelewa kufika hapa ndo nilikuwa na
Ukiniambia ndogo ndio uwezo wangu, usinilazimishe. Nakwambia kabisa. Na wewe Simba ikishinda, nataka kupitia kurasa yako na kupitia Ayo TV, kila baada ya masaa 24 lazima iende content ya Simba.
Na sijawahi kufeli toka nipo shule ya vidudu, shule ya msingi, sijawahi kufeli.
She ni win-win situation.
Na sijawahi kukaa kwenye group ambayo halijapata watu. Mimi watoto niliosoma nao. Ukikaa kwenye group na mimi una wani.
Sawa. Naomba nikushike.
Watafuteni watu, mtafuteni mtu anaitwa Hassan Hakimu, mtafuteni mtu anaitwa Omar Madus Omar yupo NBC Benki, watafuteni wale walikuwa marafiki zangu.
Mwingine mwenye swali?
Sijawahi kuwa kwenye group mimi la kufeli. Nikiona kwenye group la kufeli hunioni. Kwa hiyo swala hilo unaotaka kusema, mimi mashabiki wa Simba niwaambie tu, tunakwenda kushinda huu mchezo, tunakwenda kushinda. Machozi, jasho na damu pale tunaenda kufia. Wachezaji watakwenda kufia pale. Bora tukapoteze mchezo wa Namungo au mchezo mtu yoyote, lakini sio hawa kutufunga tena.
Haiwezekani.
Haiwezekani hata siku moja. Tunakwenda kuwafunga. Na niwaambie, kama kuna mwandishi, kama kuna chombo cha habari kinategemea Simba mechi zake zijazo ipoteze ipate cha kuongea, tafuta content nyingine. Umechelewa sana.
Hata watu wa beti
Wanasema
Hata watu wa beti, kama mtu una beti
wameipa nafasi Simba kushinda, kwa hiyo wameipa max ndogo.
kushinda.
Angalieni beti zote.
Angalieni, wanajua.
Au nyambeti.
Wanabeti hawa, anganajua. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu waandishi na mashabiki wa Simba, swala la kupoteza kwa mechi ya Jumamosi tarehe 11, tarehe ambayo haigawanyiki kwa mbili, my brother from another mother, ile namba haigawanyiki kwa mbili.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.